Rajabu Mbwambo, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Leo tulikuwa katika mdahalo wa miaka 60 ya Muungano. Kwanza kabisa nitoe nafasi hii kwanza kuwashukuru wanawake wote wa mkoa wa Dar es Salaam walioshiriki, lakini na mikoa mingine jirani, lakini pia UWT Taifa chini ya Mama Mary Chatanda pamoja na Mama Shomari kwa kuhakikisha kwamba mdahalo huu wanaofanya ndani ya mkoa wangu wa Dar es Salaam. Kwa sisi watu wa Dar es Salaam wametuheshimisha sana. Ninapozungumzia swala la muungano, kwanza kabisa niseme muungano umetuletea matunda mazuri. Tunda la kwanza la muungano ni kupatikana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alikuwa ni makamu wa rais kutokea Zanzibar. Kwa bahati mbaya mzee wetu Magufuli alivyotangulia mbele ya haki, akapanda kikatiba kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo tunasema kwamba ni faida na ni zao la muungano. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ni zao la muungano. Lakini tunafahamu kwamba katika swala zima hili la muungano tumeona pande zote mbili zinazungumzia katika masuala ya muungano kuna masuala mazima ya utunzaji wa mazingira. Na wakizungumzia katika utunzaji wa mazingira tumeona ile hamasa kubwa inayotolewa na hasa rais wetu akiwa kama ni balozi namba moja kuhakikisha kwamba anaendana na ile mabadiliko ya tabia nchi na kuhamasisha matumizi ya nishati safi ikiwemo vile vile upatikanaji haya majiko ya gesi, ili kuhakikisha kwamba wanawake wanabadilika, badala ya kutumia kuni na ukataji wa miti hovyo kuharibu mazingira, sasa wanakwenda kutumia nishati safi ambayo ina faida katika taifa letu la Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Lakini tukitizama vile vile katika swala la muungano limeweza kutupelekea kuweza kupata viongozi mahiri na viongozi wazuri. Tukitizama katika upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, ameweza vile vile katika wizara yake, katika wizara ya fedha na uchumi na maendeleo, amekuja na idea ya swala zima ya uchumi wa bluu kuhusiana na zile bidhaa ama fursa mbalimbali zinazopatikana katika bahari ya Hindi kwa upande wa Zanzibar, lakini na bahari hii imepatikana katika ukanda mzima huu wa pwani. Kule tumeona kuna zao la mwani ambalo linaweza kutoa bidhaa zaidi ya 19. Wanawake ndani ya Zanzibar na visiwa vya Pemba ndio wakulima wakuu wa zao la mwani. Kwa hiyo wameweza kupata fursa ya masomo ya kusomeshwa jinsi ya kulima ule mwani, lakini vile vile wamepata fursa ya masoko kuweza kusafirisha nchi za jirani. Hii imesaidia kuwanyanyua wanawake kiuchumi. Nampongeza sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, bado amehakikisha sana kwamba kupitia makamu wa rais wa Tanzania katika eneo lake masuala ya muungano ambayo yana changamoto mbalimbali yanafanyiwa kazi na yanatatuliwa. Tunafahamu kulikuwa na changamoto takriban 18, mpaka sasa hivi tunavyozungumza changamoto 15 zimefanywa kazi, zilizobakia bado zinaendelewa kufanyia kazi. Nampongeza pia rais wetu wa Zanzibar kuhakikisha kwamba anaboresha miundombinu ya elimu. Tumeona hivi juzi ameweza kuzindua ile shule ya ghorofa kule visiwani Pemba ambao ni shule ya mfano, na upande wa mabarabara ameweza kuyaboresha vizuri, lakini pia ameweka fursa mbalimbali za uwekezaji ndani ya Zanzibar. Tunaona mahoteli mbalimbali ya kitalii na wageni kutoka nje wanakuja kuwekeza Zanzibar. Tukija katika upande wa Tanzania bara tunamuona Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza tumpongeze sana kwa juhudi anazozifanya. Hivi juzi kati tumeona kwamba katika masuala mazima yale tunaita ya usalama wa kimtandao, ametuelimisha kuhakikisha kwamba tunakuwa makini katika masuala mazima ya kimtandao, tutumie mtandao kunufaisha jamii badala ya kutumia mtandao katika njia ambazo si nzuri, ambao ni njia hasi. Kwa mfano, wapo wanaotumia mitandao kwa ajili ya kuwaibia watu katika mitandao ya simu, katika mabenki, online banking na mengineyo. Lakini nampongeza pia Rais Samia Suluhu Hassan, amehakikisha kwamba ndani ya mkoa wangu wa Dar es Salaam, lazima nijipongeze kwamba katika mitaa 564 kata 102 yapo mambo mbalimbali mama ameweza kuyafanya. Kwanza kabisa katika upande wa miundombinu ya elimu, ameweza kuboresha miundombinu ya elimu sekondari pamoja na msingi, kujenga nyumba za wafanyakazi za walimu, lakini vile vile kujenga maabara za kisasa. Na tumeona pia kuna shule ambazo wanatumia mfumo huu wa digital, na hivi chini kupitia Wizara ya TAMISEMI tumeona walizindua ile darasa mtandao ambao pia wanaweza wakaadapt hiyo kusaidia, badala ya wale wanafunzi wanaokaa darasani tu, mtoto anaweza akasoma akiwa popote regardless kwamba ana access ile ya internet, anaweza akajifunza mambo mengi. Tukiangalia katika upande wa afya, mama ameweza kuboresha vituo vya afya, amejenga vituo afya vipya, hospitali za rufaa, ameweka vifaa tiba. Tukienda pale Ocean Road kwa mfano, vipo vifaa vya uchunguzi wa saratani vinafanyika. Lakini tumuunge mkono sisi wanawake wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla. Sasa hivi tumeona kuna kampeni ya kuhakikisha kwamba watoto wa kike kuanzia kati ya umri wa miaka 19 14 wanapata chanjo ya kuzuia saratani ya kansa ya shingo ya kizazi. Wazazi, wanawake wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi mbalimbali na mikoa mingine, tujitoe kumuunga rais wetu mkono kwamba vijana wetu wa kike wanaweza kupata afya kati ya miaka 9 mpaka 15 kuweza kupata hiyo chanjo.
Baada ya hapo ni washukuruni sana, lakini la mwisho kabisa tuseme tuendelee kuhudumisha muungano wetu. Tuko mwaka wa uchaguzi, nitoe hamasa wanawake waweze kushiriki katika serikali za mitaa 2025, washiriki udiwani wa kata, udiwani viti maalum, ubunge wa majimbo na ubunge wa viti maalum. Na 2025 hatuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwingine, hatuna rais mwingine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tuna mgombea mmoja tu ambaye si mwingine ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ndiyo mgombea wetu katika Chama cha Mapinduzi.